Ni katika maonyesho 46 ya Sabasaba ambapo viongozi, wananchi na shule mbalimbali zinaendelea kutembelea banda la Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH lililopo katika mtaa wa Sido, banda namba 46, ambapo Mwalimu John David Moshi wa shule ya Beroya Mission Secondary School amevutiwa na wabunifu walio katika banda la COSTECH, huku akiahidi kuleta mawazo COSTECH ya ubunifu kutoka kwa wanafunzi wa shule yao.
Tumepata nafasi leo ya kuja kutembelea banda hili la COSTECH na tumejionea mambo mengi, mambo tofauti tofauti, hususani mambo ya kiubunifu. Kimsingi tumevutiwa sana sisi kama shule na tumeona namna gani watoto wanaweza kawa na mawazo, wanabuni mbalimbali, namna gani COSTECH inaweza ikawawezesha, namna gani COSTECH inaweza ikawainua kupitia mawazo walionayo. Tumeona kuna baadhi ya watu ambao walishabuni na tumeona namna gani COSTECH imewawezesha kuendeleza buni zao. Na sisi kama shule tunaamini watoto wetu wanayo mawazo mengi ya kutatua kwenye jamii. Kwa hivyo kwetu imechukua kama changamoto, imechukua kama fursa, na tuko tayari kujifunza. Tutaleta idea zetu, tutaleta mawazo, tukiamini kwamba COSTECH itatuwezesha.
Lakini pia Mwalimu John David Moshi ametoa wito kwa wanafunzi wa shule mbalimbali kuendelea kutembelea banda la COSTECH ili kujifunza zaidi.
Nitoe rai kwa wengine, watoto tuwape nafasi. Watoto wana mawazo, wanabuni mbalimbali, tuwaruhusu, tuwalete COSTECH kwa sababu ziko tafiti mbalimbali zinafanyika ambazo zitawasaidia na kujenga taifa letu la Tanzania. Asante sana.
Sambamba na hayo yote, wanafunzi pia walitoa maoni yao walichojifunza katika banda la Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH.
Leo tumepata ziara hapa katika banda ya COSTECH ambao liko hapa katika maonyesho Sabasaba. Tumeweza kujifunza mambo mengi na kwamba hii ni sehemu ambayo inakuza vipaji vya watoto. Watoto wengi wana vipaji wanaweza kukuzwa hapa COSTECH, na tumeweza kuona ubunifu mwingi hapa. Mfano, tumeona mashine za kuchakatua nini madini, tumeona prepaid meter na kadhalika. Kwa hiyo imetupa motisha na sisi kwenda kubuni vitu, kuleta ubunifu wetu sehemu hii.
Tumetembelea banda hili la COSTECH. Na hapa tumeweza kuona vitu vingi ambavyo watu hubuni ambavyo vinaweza vikatatua changamoto za watu. Kwa mfano tumeona prepaid meter. Hii hapa ni mita ambayo unalipia maji kwa kadri ya utumizi wako. Kingine tumeona vitu vingi ambavyo vinaweza vikatatua matatizo katika jamii.
Na washauri wanafunzi wenzangu muweze kuhudhuria katika sehemu hii ili muweze kuendelezwa vipaji vyenu vya ubunifu.
Napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu au watu wengine kwamba karibuni katika sehemu hii ambayo inaweza ikakusaidia wewe kukuza ubunifu wako.
Na kusiendelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, bila kusahau YouTube. Kujifunza zaidi andika COSTECH Tanzania. Lakini pia usiache kutembelea banda la COSTECH, banda namba 46 lililopo katika mtaa wa Sido.